Inua jina lako Mfalme wa amani. Shirika huu Utatu Mtakatifu, ninaamini kwamba wingu lako na uwezo wako kwa mahali hapa, e Bwana. Tazama watoto wako tumekuja nyumbani kwako tena, tumekuja tusemezane na wewe, tumekuja tuongee na wewe e Bwana, tumekuja tuseme na wewe katika ibada ya leo, tumekuja tuseme na nafsi zetu e Bwana. Sikia maombi yetu, sikia ibada yetu, tuone mkono wako, tuone baraka zako ukituhudumia e Bwana. Anza pamoja nasi katika uwepo wa Roho Mtakatifu, katika jina lipitalo majina yote. Ninaomba ukuu wako Bwana, ninaomba uwezo wako Bwana, ninaomba mamlaka yako e Bwana ikasimame katikati yetu. Neema yako e Bwana ikatuhudumia sai Bwana. Neema yako e Bwana ikaseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa saa hii, katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Asante kwa upendo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Uwe pamoja nasi e Bwana, neema yako izidi kuwa kubwa mno katika safari ya kuelekea mbinguni. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Uanze pamoja nasi kipindi kitu cha neno sasa na hata milele. Amen. Mshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi na kututetea katika safari ya kuelekea mbinguni. Wakati sasa tunapoenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kabisa kwenye Biblia yako. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kabisa kwenye Biblia yako. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari sita. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo tunaliangalia la uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alianza kuziumba. Jambo la kwanza alianza kuziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kuumba nini? Mbingu na nchi. Anasema kwamba hakuanza kumuumba mwanadamu kwanza, alianza kutengeneza mazingira ya mwanadamu kuja kukaa. Kwa uone namna ambavyo Mungu alitupenda sisi. Tuone namna ambavyo Mungu alianza kutengeneza kwanza kabla ya sisi wanadamu kukaa. Alianza kuumba mbingu na nchi. Alianza kutengeneza mazingira ya mimi na wewe kuja kukaa. Ndio maana leo tumekaa kwenye uso wa dunia, tuko juu ya dunia, lakini kwa sababu Mungu alianza kutengeneza mazingira ya mwanadamu kwa ajili ya kukaa. Anasema nayo nchi ilikuwa na ukiwa, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa nchi baada ya kuumba ilikuwa na giza lote. Akaona kwamba haiwezekani. Haiwezekani dunia ikawa na nini? Na giza. Kwenye vilindi vya uso wa maji kulikuwa na giza kubwa sana. Akasema hapana, huyu mwanadamu hataishi kwenye nini? Kwenye giza. Akasema kwamba roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Kwa roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Kwa roho alikaa juu ya uso wa maji. Na tunaona namna ambavyo baadaye akasema hapana, haiwezekani. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kwa alikuwa anasema neno, alafu na jambo linafanya nini? Linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iwe nini? Iwe nuru, alafu kuna jambo linafanya nini? Linatokea. Eneo hili anaposema iwe nuru, aliona mwanadamu hawezi kukaa kwenye giza. Na hapo mwanzo tumeona kwamba amesema hawezi kukaa kwenye giza. Hawezi kukaa kwenye giza. Eneo jingine akasema kwamba Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akatenga nuru na nini? Na giza. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema iwe nuru, akasema nuru ni njema mno, kunang'aa sana.
Kuko vizuri, lakini ngoja nitenganishe nuru na nini? Na giza. Wakati wa giza mwanadamu atalala, atapumzika kwenye shughuli zake, atapumzisha mwili wake, lakini wakati wa nuru ataamka mapema, nitamwekea nyota, nitamwekea jua, litamulika. Na wakati wa usiku hata kama kuna giza, kwa nyakati za majira ya mwezi, ataweka majira ya mwezi na mwezi utamulika wakati wote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Akatenganisha nuru na nini? Na giza. Sasa akaiona ni njema mno. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita nini? Usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku Mungu aliita kwamba iwe ni usiku, na mchana akaona kwamba iwe ni nini? Mchana. Majina haya Mungu aliweza kutengeneza mwenyewe. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Kwa alitengeneza majira katika siku, asubuhi na nini? Na jioni. Maana jua litachomoza, alafu jioni kutakuwa na nini? Litafika jioni, ikiingia jioni ndio watu wanaanza kurudi kwenye shughuli zao, wanapanda mabasi wanarudi kwao, mwingine wanawahi daladala, maana imekuwa jioni, muda wa kazi umeisha, wanarudi majumbani. Sio kwamba ni wanadamu walianzisha hili jambo, ni Mungu mwenyewe alianzisha kwamba ikifika jioni watu wanarudi majumbani, wanaingia nyumbani. Unaona hata ulinzi unabadilika. Hata kama kuna maaskari wanalinda kwenye hilo eneo, wanakuwa watu wako macho sana, maana giza lina mambo. Giza limebeba mambo mengi. Wachawi wanapenda kuruka usiku, si ndio? Maana wakati wa nini? Giza. Wanaenda kuloga njia panda kwa sababu ya nini? Giza. Na wakati wengine wachawi hawapendi nini? Hawapendi taa. Wale watu wanajenga maeneo mapya kule, wanapambana na nyumba za wachawi. Ukiweka tu taa tayari umeshaharibu mambo yake. Maana wao wanapenda kuona nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe. So nuru na giza vikae pamoja. Kuna ndugu mmoja alinishuhudia jambo zuri sana. Alikuwa anaishi na jirani ambaye ni mchawi. Na yule mchawi anaangaliana. Yule mchawi ana nyumba nzuri lakini haweki umeme. Anamwambia, mbona nguzo iko hapa? Kwani usiweke umeme? Anasema hapana, sina fedha. Sina fedha ya kuweka nini? Umeme. Kumbe katika ulimwengu wa roho ni nini? Chawi. Hapendi nuru. Sasa akaniambia mtumishi, akaniita nyumbani kwake. Akaniambia, je, unaonaje mtumishi? Nikanunue vifaa vyote vya umeme, niende na TANESCO nimlipie, na kila kitu nimlipie, na wiring nifanye ndani, afu nione kama nuru, nione kama atakata. Nikamwambia sasa tuombe. Tukaomba, nikamwambia nenda kumwambia. Ameenda kumwambia kwamba alimzungusha miezi 3. Anaambia hapana, bado kuna hela yangu tu, hamna shida, nashukuru sana na nini. Kwa sababu ya uchawi amepewa masharti asimulike, kuwe na nini? Na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwe na giza huko ndani, ili kuwe na shida huko kwenye nuru, ili kusudi asije akafanya mambo yake, maana nuru ya Mungu inamulika. Zile taa zinapomulika anashindwa kufanya mambo yake, anashindwa kufanya mambo yake. Sasa katika ulimwengu wa roho inakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema iwe nini? Iwe nuru katika maisha ya kila mmoja. Sasa ikafika wakati ikamwita, akamfuatilia tena, akaambia sawa, akaona aibu, akajua kwamba akipewa vile vifaa ataweka huko ndani, aanze kusema sina hela ya fundi. Ile baba akaita fundi, akalipia TANESCO, akapewa mita, akaja akaunganisha, wakavuta umeme, wameshaweka wire imewekwa, wamefanya kila kitu, anaambia sasa washa. Sasa sikia, hakushukuru isipokuwa alikasirika, maana alijua alichokuwa anakifanya huyu ndugu. Hivi kama umefanyiwa jambo hilo, huna fedha, utamshukuru Mungu? Utasema huyu ndio jirani aliyoangalia mahitaji yangu, aliyoangalia hitaji langu. Utamshukuru Mungu na kumtolea Mungu sadaka na kusema asante. Lakini toka hapo wakawa ni maadui, hawaelewani. Hata kama wanasalimiana ni shida. Akaniambia bwana mtumishi, ndio nikamwambia sikia, nikwambie, ulipambana kufanya vita, usije ukafikiria hata alifurahia. Yeye alijua alichokuwa anakifanya na anajua amefanyia makusudi ya kiroho, kwa hapa amekasirika, na hata lazima awashe, asipowasha watu watamshangaa. Kwa Kilichotokea, anawasha taa za ndani tu, za nje hawashi. Hizo zinazomulika huko nje, zinazomulikia huko nje, tunaweka kila kona, hawashi. Anawasha taa za ndani tu kidogo, kuna wakati ikagusa hivi tu, baadaye zinazimwa. Kwa sababu wachawi hawapendi nini? Nuru. Wanapenda nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye giza kuna mambo ya gizani yanafanyika. Ndio maana nuru na giza vikae pamoja. Kama huwezi kuamini kwamba kuna watu ambao wewe una tabia ya kiroho huwezi kwenda naye pamoja, maana yeye atakukimbia au wewe mwenyewe utamkimbia, maana yeye ana giza, wewe unaona nuru. Kwa sababu Mungu alisema mwenyewe, nuru na giza havikai pamoja. Watendaje njia moja pasipokupatana? Lazima watu hao wanaruka pamoja, wanaomba pamoja, wanafanana tabia zao pamoja. Huwezi kukaa na mlevi anaokaa baa, anakaa masaa 24 kwenye baa, afu ameokoka. Inawezekana? Haitakayotokea. Haitakayotokea. Labda una mpango wa kumrudisha kwa Yesu, uko kwenye mission. Labda kama uko misioni unafanya hiyo kazi ya misionari ya kumvuna shambani mwa Bwana, lakini si vinginevyo, maana yeye ni giza na wewe ni nuru. Na hata ambapo sababu ni mpendwa, ni mlokole, huyu ameokoka, ataniumbua, kwa sababu yeye ana giza. Neno hili la giza, watu wengi sana wamependa giza kuliko nuru, maana wanavutwa na sauti za adui, wanavutwa na shetani mwenyewe, wanavutwa mazingira ya shetani, wanavutwa kwenye ufalme wa giza. Na njia ya kuzimu ni kubwa, ni pana, lakini njia iendayo uzimani yenye nuru ni nyembamba, wanaopita ni wachache, lakini wanaoenda kuzimu ni wengi sana, maana wamelipenda giza, hawako tayari kuliachia giza. Anavutwa na tamaa zake mwenyewe, mwingine anavuta tamaa ya uzinzi, mwingine tamaa ya fedha, mwingine tamaa ya uchawi, mwingine ushirikina, mwingine usengenyaji, mwingine wivu. Wote mkumbo mmoja, roho ya giza, njia iendayo upotevuni ya giza. Lakini waliopenda nuru ni wachache. Waliopenda nuru wanasema ukweli. Waliopenda nuru wanajiepusha na ulimwengu. Waliopenda nuru hawakae kwenye vikao vya wajinga na wapumbavu. Waliopenda nuru hawakae kwenye mambo ya ujinga na uharibifu, maana wamependa nuru, maana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Hao ni wachache, hao ni wachache, na wanaisema kweli usiku na mchana. Na wakati mwingine walipigwa mawe. Yesu mwenyewe alisema kweli, walimsulubisha. Yesu aliwafufua waliokufa, bado walimsulubisha. Yesu aliwaponya waliokuwa wanaumwa, tena viwete, mabubu walisema, lakini bado walimsulubisha. Maana wana wa ulimwengu wa giza walipenda giza kuliko nuru. Hawakuona nuru ya Yesu, ila waliona giza. Namna ambavyo Yesu amewazunguka, wao wanaona giza. Hata kama matendo ya Yesu anafanya kwenye nuruni, wao wanasema hapana, huyu anakuja kututoa kwenye nuru, anatuweka gizani, anatuweka kwenye nuru, anatutoa kwenye nuru, anatoa gizani, anatuweka kwenye nuru. Sikia nikwambie, ndio maana kuna watu wengine shetani hatakubali uachie, hatakubali akuachie, ataanza kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Ukiwa ni mshuhudiaji, unapeleka habari njema, unashangaa vita inanyanyuka kwako. Maana unawatoa watu wapi? Gizani, kuwaleta wapi? Nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Unawatoa watu wapi? Gizani, kuwaleta wapi? Nuruni. Usiogope kwa jina la Yesu. Ni bora ukaifuata nuru ya Yesu Kristo, hata kama akikusema wewe sema Baba wasamehe, kama Yesu aliyosema. Hata kama akikung'onga wewe ng'ang'ana na Yesu, sema Baba wasamehe, maana wajua litendalo. Maana Yesu ndiye anasema hawa ni wakuzimu, hawa ni wagizani, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Haya ndio maneno ya Yesu. Usilalamike wala usikasirike, hata kama amekusema wewe songa mbele, piga kazi ya Bwana, songa mbele, usiogope usiku na mchana. Wewe liite jina la Bwana. Hata kama umekuwa na changamoto kwenye maisha yako, mwite Yesu kwenye maisha yako, mwite Bwana wa mabwana, atakusaidia. Haijalishi giza limekuwa na gharama ya kiasi gani, haijalishi umezungukwa na watu wenye ulimwengu wa giza, lakini nataka nikutoa wasiwasi kwamba yuko Bwana wa mabwana. Anasema jicho lake linaona kila mahali, linawaangalia wema na wabaya. Yuko Yesu Kristo ana Anamulika kila eneo, anamulika kwenye ndoa, kwenye familia, kwa watoto wako, kwenye maisha yako. Hata kama wanadamu wakikukataa, sema Bwana, nimeamua kufuata ili niingie nuruni. Kuna watu wengine hawakupewa msaada baada ya kuokoka, hakusaidiwa baada ya kuokoka, wakasema ameokoka basi, na hapa tuna msaada naye tena. Na wengine walitengwa, acha wakutenge, lakini Yesu yuko ndani yako. Acha wakusema, lakini Yesu yuko ndani yako. Usimwache Yesu, ng'ang'ana naye kwa jina la Yesu. Hata kama kwenye mapito, ng'ang'ana na Yesu. Hata kama umekosa chakula, ng'ang'ana na Yesu. Si kana kwamba amekuacha. Yo, kama ni giza patapambazuka. Kama kulikuwa na giza, watakucha tu, patakucha kwenye maisha yako. Hata kama giza limetanda, iko saa patakucha. Wataloga usiku, lakini asubuhi patakucha, utapeleka msalabani. Haleluya! Hakuna giza lisilokuwa na nini? Na mwisho. Kama ni giza, kesho kutakuwa mchana. Haleluya, haleluya! Waache walimwengu, songa mbele. Jamaa mmoja akasema, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, Baba kwa Yesu, mimi kwa Yesu, bila kujali jambo lolote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh kwa Yesu, oh kwa Yesu, bila kujali jambo lolote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania msalaba, msalaba, ah, msalaba, ah, msalaba, bila kujali neno lolote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, ah, kwa Yesu, kweli kwa Yesu, bila kujali jambo lolote. Hata wakikusema we ng'ang'ana, ng'ang'ana, hata wakitukana ng'ang'ana, ng'ang'ana, ah, ng'ang'ana, ah, ng'ang'ana, bila kujali jambo lolote. Hata wakikusema ng'ang'ana, hata wakikuloga ng'ang'ana, Baba ng'ang'ana, kweli ng'ang'ana, bila kujali jambo. Shangilie Bwana Yesu, na usimame kwa miguu. Simama kwa miguu yako tunapoingia kwenye maombi. Uinuliwe mfalme wa amani, uinuliwe Bwana wa vita. Jina lako lina nguvu. Dunia hii ina visa kubwa, lakini wewe unatuweka panapo nafasi, wewe unatuvusha, mfalme wa amani. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa nguvu zako, e Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, e Bwana. Tunaomba uwe pamoja nasi. Tumeamua kung'ang'ana na wewe, hata kwenye mapito tutang'ang'ana na wewe, hata kwenye shida tutang'ang'ana na wewe. Baba, tushike mkono wako, tushike kwa mkono wako, tushike kwa mkono wako. Hilo giza lituachie, hiyo madhabahu tuachie, katika jina lako takatifu. Hilo giza ambalo limekamata maisha yako liweze kuachia, liweze kuachia. Giza la wachawi, giza la mizimu, giza la mateso, giza la umasikini, giza la ufukara, liachie kwa damu ya Yesu. Yesu anasema, Mungu wangu anasema katika Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 3, anasema iwe nuru, iwe nuru kwako, iwe nuru kwenye biashara, iwe nuru kwenye kazi, iwe nuru kwenye masomo, iwe nuru kwenye ndoa yako, iwe nuru kwa watoto wako, iwe nuru katika kila unalofanya, iwe nuru kwenye afya yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, tunaliinua jina lako Baba, tunalibariki jina lako. Koria bosana ria bosaka, ninaachilia nuru yako ikatawale, nuru yako ikatawale, e Bwana, nuru yako ikatawale kwenye maisha yetu, nuru yako ikatawale kwenye familia, nuru ya kiafya e Bwana, nuru ya kiafya e Bwana. Hebu simama, ingia kwenye maombi, endelea kuombea nuru yako. Vunja hilo giza linalotesa maisha yako. Sema e Bwana Yesu, hapo uliposema e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninavunja kila giza linalotesa maisha yangu, giza la wachawi, giza la magonjwa, giza la mateso, liachie maisha yangu, liachie maisha yangu. Walionipeleka gizani ninawapiga kwa damu thamani, walionipeleka gizani ninawateketeza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninakuomba e Bwana, naomba nitetee Bwana, naomba niongoze Bwana, ninavunja kila giza. Umesema kwenye neno lako, iwe nuru kwangu. Naachilia nuru yako Bwana, Ikaangaze kwenye maisha yangu, nuru yako Bwana ikaangaze kwenye maisha yangu. Endelea kumwambia Bwana, anza kumulika, mulika, mulika, mulika. Tuma nuru ya Yesu ipite kwenye maisha yako. Baba, tatuma nuru yako ikapite kwenye biashara, ikapite kwenye afya, ikapite kwenye kazi, ikapite kila eneo. Nuru yako Yesu ikapite kwenye maisha yake, ikapite kwenye eneo lake. Achilia nuru ya Bwana, achia nuru ya Bwana kwenye maisha yako. Itume nuru iende kwenye makaburi waliokupeleka, itume nuru iende kwenye familia huko kijijini kwenu hawajamjua Yesu. Itume nuru iende kwenye masomo yako, itume nuru iende kwenye fedha zako, uweze kupewa haki yako na biashara yako. Tuma nuru ya Bwana ikaponye afya yako. Tuma nuru ya Yesu Kristo ikamulike, ikamulike, ikamulike kila eneo. Hiyo nuru ya Yesu Kristo ikamulike kila eneo. Hiyo nuru ya Bwana wa Bwana ikamulike kila eneo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuma nuru, tuma nuru, tuma nuru ya Yesu Kristo ikapite kila eneo, ikapite kila eneo. Na ituma nuru yako Bwana ikapite kila eneo, na ituma hiyo nuru Bwana ikapite kila eneo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe nuru.